Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife, iliyoandikwa na mtunzi Heri Mpili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuza tu kwamba hapa YouTube tupo katika episode ya pili, lakini kama unatumia SMX app, yani application hii kwa ajili ya kusikiliza simulizi, basi zipo episode hadi za mbele zaidi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Jimmy alikuwa ameenda kumtembelea rafiki yake Ramsey nyumbani kwake, na mama yake na Ramsey alikuwa anaondoka na kuacha wawili hawa wakiwa wanazungumzia story mbalimbali. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Simulizi hii inaitwa Bora Nife. Mama yake Ramsey ambaye alifahamika kwa jina la Rosemary aliamua kuondoka zake na kuacha Jimmy pamoja na Ramsey pale nyumbani. Ikawa sasa ni nafasi pekee kwa marafiki hawa kwanza kuzungumza stori zao tu. Wewe sasa, kabla sijakupatia mkasa wangu na mtoto Evadia, hebu naomba nipatie kwanza mkasa wako, maana inaonekana kwamba una masukosuko mingi kweli kweli mpaka bi mkubwa anajua. Aisee, sio poa kabisa mwanangu. Nilishakuwa maarufu pale shuleni, lakini kila kukicha na kesha na wimbo wa gundu tu ambao umeimbwa na msanii Lavalava kutoka WCB. Yaani kila nikipenda mwisho wa siku penzi linanichachia tu. Hebu nipatie kionjo kidogo kusudi nijue nini cha kukushauri. Maana sisi wote tunajua kwamba ni wahanga wa mapenzi. Yana mwanangu, sifichi kabisa. Kwa ajili ya mapenzi nimeshawahi kupewa suspension mara mbili. Yaani nimesimamishwa shule mara mbili. Lakini pia kwa ajili ya mapenzi nimeshawahi kuchezea kipigo kitakatifu, yani kile cha mwana ukome kile. Lakini bado sikukoma kupenda yani. Siku zote nashindwa kabisa kuzuia moyo wangu usipende. Na huo ndio udhaifu wangu mkubwa sana. Da. Na sio kweli, sio poa kabisa. Ehe, ilikuwaje sasa mwanangu mpaka ukakutana na hayo yote? Yaani mwanangu ni story ndefu sana, lakini ngoja nikudogeze juu juu tu. Ukipoa nipe michapo tu mwanangu. Kwenye safari yangu ya mapenzi nilianza rasmi nikiwa kidato cha tano na demu mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Shani. Penzi letu likadumu kama mwezi mmoja hivi, na baadaye akaanza kugawa penzi kwa mchezi fulani hivi ambaye huyo alikuwa anasoma kidato cha sita. Hawezi kuamini kabisa mwanangu. Kile jamaa alipojua kwamba tuko wawili akaamua kunifuata na kisha akanitembezea kichapo. Sikuwa ni mzembe japo alinizidi umri pamoja na darasa moja, lakini tulitoana jasho. Baadaye tuliitwa katika ofisi ya nidhamu. Chanzo kikubwa cha ugomvi ule kikasadikika kwamba ni penzi la Shani. Kilichofuata pale ni kusimamishwa shule kwa takribani mwezi mmoja. Lakini sasa mdau, kinachofanya niumie zaidi ni kwamba Shani hakunitaka tena mimi. Aliamua kuwa na yule jamaa ambaye alifahamika kwa jina la Amos. Da. Sio poa kabisa mwanangu. Mambo bado kabisa mwanangu. Subiri niendelee kukupatia story sasa. Ehe. Sasa mara baada ya ile tukio mwanangu, nilisemwa sana na bi mkubwa hapa nyumbani, nikaomba msamaha na kisha nikakiri mbele yake kwamba sitorudia tena. Mara baada ya mwezi mmoja kutumikia adhabu kumalizika, nikarudi tena shule kuendelea na masomo. Nikaamua kujitenga kabisa na wanawake kwa sababu shule nzima ilijua lile tukio. Na aibu ikaja zaidi upande wangu kwa sababu yule demu baadaye alibaki kwa Amos na mimi akaniacha kabisa. Na alikuwa na muhonga kishenzi yani Shani. Walipofika mwezi wa 4 yalifanyika mashindano ya mpira wa miguu yaliyokuwa yanahusisha madarasa kwa mikondo na michepo yake. Hawezi kuamini yani Jimmy. Kupitia mashindano hayo shule nzima ikanipatia heshima zangu kwa mara ya kwanza kabisa, nikajikuta na kuwa maarufu. Yani badala ya kuitwa Ramsey Innocent, watu wakawa wananiita Aaron Ramsey. Katika mashindano yote niliweza kuisaidia timu yangu ya Form 5 PCB kwa mabingwa, na pia niliweza kuibuka kinara wa mabao na mchezaji bora nikawa mimi. Aisee, kwa mara ya kwanza kabisa mwalimu wa michezo akaamua kunijumuisha jina langu kwenye timu ya shule. Umaarufu wangu ulifanya mademu wengi waanze kuleta shobo. Nakumbuka nilijikuta niko nazama katika penzi la mtoto wa kishua ambaye kwa sasa sijui yuko wapi yani, na sijui hata uko alikuwa na hali gani. Msichana huyo alikuwa anaitwa Ratifa. Penzi letu likadumu kwa takriban wiki tatu tu. Hiyo yote ilikuwa inasababishwa na uzembe wa Ratifa mara baada ya kufumwa na simu zenye meseji za mapenzi ambazo alikuwa anatumiwa na mimi. Aisee, nilijuta sana mwanangu. Da. Kwa hivyo alifumaniwa na nani sasa na hizo meseji? Ni wazazi wake mwanangu. Yaani Ratifa alikuwa anatumia ile simu kwa siri bila wazazi wake kujua. Alafu wazazi wake wenyewe walikuwa na pesa sio kinyonge. Da. Ikawaje sasa? Sasa wazazi wa Ratifa walikuja shuleni kuleta mashtaka. Muda nilihukumiwa kwa makosa mawili. Kwanza kabisa na kumiliki simu wakati mimi ni mwanafunzi, Lakini pili, kuwa na mahusiano ya kimapenzi wakati mimi ni mwanafunzi na ni kinyume cha sheria za shule. Hawezi kuamini kabisa mwanangu. Yaani mbele ya mama nilichezewa fimbo zaidi ya 20 hivi. Wiki nzima nilikuwa situmii makalio yangu kwa kukaa. Lakini pia nilisimamishwa shule kwa mara ya pili na nikaambiwa niende mwezi wa 5 kwenye ile wiki ya kufanya mitihani ya mwisho ya kumaliza kidato cha 5. Da. Yaani hiyo ni tulia kwanza ndugu yangu, sijamaliza kukusimulia. Sasa baadaye adhabu ilikwisha na hatimaye nikamaliza kidato cha 5 vizuri tu. Cheki sasa maajabu hayo. Walipofika mwezi wa 7 tukaingia kidato cha 6. Kitu cha ajabu ni kwamba sikumuona tena Ratifa wangu pale shuleni. Za chini ya kapeti zikavuja kwa wanafunzi kwamba Ratifa alikuwa ameshahamishwa shule kabisa na wazazi wake kisa Ramsey. Ukweli ndio ukabaki vile vile. Kwa hivyo mpaka sasa hujui kabisa Ratifa yuko wapi. Ndio hivyo mwanangu, yani sina taarifa zake kabisa. Lakini achana naye. Asikuwazishe sana huyo. Nishaachana naye maana mara baada ya kuzama kwenye penzi la mtoto wa Kichaga Joyce, aisee huyo demu alinisaliti kisa mwalimu wa taaluma yani. Kisha aliamua kunipokonya tonge langu mdomoni na kisha akaniambia nikae pembeni kabisa, vinginevyo nitajuta kusoma kwenye ile shule. Aisee. Kwa hivyo kaamua kumwachia kabisa demu wako. Sasa mwanangu ningefanyaje? Hiyo nguvu ya kupambana ningetoa wapi wakati Joyce mwenyewe akanitamkia kabisa kwamba nipende mimi? Sikuwa na namna zaidi ya kukubali matokeo tu. Da. Lakini pole sana mwanangu. Ni bora tuangeamua kuachana nayo masuala ya mapenzi, maana sipati picha kabisa jinsi gani ambavyo ulikuwa naumia. Tulia kwanza Jimmy. Story bado inaendelea. Hehe. Mwezi uliopita huu nilikuwa na mahusiano na msichana ambaye huyu anaitwa Sara. Ndio yule demu ambaye nilikuonyesha kule uwanjani siku ya fainali pale. Yaani mwanangu, huyo demu alitumia takriban mwezi mzima kuweza kunishawishi na mkubalia ombi lake kwamba alikuwa ananipenda. Moyo wangu haukuwa tayari kabisa kupenda tena, lakini ilifika muda alianza kunitisha kwamba kama baya lolote litamkuta yeye, basi mimi nitawajibika. Mwisho wa siku nikaona kwamba nimkubalie tu, lakini sasa ule mzimu wa babu ukachachama tena. Demu akawa ananidanganya tu, nikawa nadhani ananipenda sana. Mkwanja nikamwagia sana, japo sio kivile, lakini kwangu ilikuwa ni maana. Hawezi kuamini kabisa mwanangu. Nimeshawahi kutumia pesa ya ada kwa ajili yake yeye, lakini kwa bahati mbaya akatokea bisho mmoja kutoka ushuani huko, akaanza kumhonga na mwisho wa siku akamchukua. Na mpaka kufika sasa hivi nakupa hii story, bado maumivu ya kusalitiwa na Sara hayajaisha kabisa katika moyo wangu. Da. Aisee, pole sana mwanangu kwa kuwa na gundu kwenye safari yako ya mapenzi, lakini naamini kwamba kuna mtu sahihi yupo kwa ajili yako. Kwa hivyo basi vuta subira na usikate tamaa kwenye safari ya mapenzi. Kamwe usije kusema kwamba huwezi kupenda tena. Da, fresh mwanangu. Lakini sidhani kama kwenye hii dunia kuna mapenzi ya kweli kabisa. Hawezi kuamini. Sasa kuna msichana ananisumbua sana eti ananipenda. Anataka niwe kwenye mapenzi na yeye wakati tayari ana mchumba wake. Sasa mwanangu, kama unaibiwa mademu zako, ni kwa nini wewe uwe mwoga na mademu za watu? Wewe pita naye tu, ikiwezekana pokonya tu mtu tonge fresh tu. Kwa yule demu yule hapana. Siwezi kabisa kufanya hivyo. Kama najirahisisha usiogope mwanangu, wewe pita naye tu. Mbona unakidhalilisha sana chama mdau? Ama kama vipi, nipe nambari yake mimi nipite naye. Utaweza kuiandika kwenye simu yako hata hiyo namba. Kwa nini siweze sasa? Wewe nipe nikuonyeshe kazi. Au sio? Pia wewe nipe nambari yake tu. Okay, sawa. Basi chukua simu hapa. Na penyewe ndio hiyo hapa ambayo nimesave kwa jina la Best. Mtaalamu Jimmy akapokea ile simu ya Ramsey na kisha alianza kuitazama vizuri ile namba. Haikuwa ngeni kabisa katika macho yake. Ilikuwa ni namba ambayo ilikuwa ipo mpaka kichwani mwake Jimmy. Jimmy hakuamini kabisa. Namba si namba ya Evadia hii. Cool down my boy. Tulia tu. Si nimekwambia kwamba utaweza kuiandika kabisa hata hiyo namba. Da mwanangu, sasa mbona sielewi haya mapicha picha haya? Usijali mwanangu, utaelewa tu. Hebu nipatie stori zako sasa, kwa sababu mimi za kwangu nimekupatia. Haisemi sikufichi kabisa mwanangu. Huyo demu ndio nilianza naye safari ya mapenzi tangu tukiwa kidato cha tatu. Tulikuwa tunaishi nyumba jirani kabisa. Hiyo bado kwa huyo demu ana maisha ya kawaida kabisa, japo hapo Masaki pale pale pia. Tangu tulipoanza mapenzi nilikuwa ni mtu wa kujitoa sana kwa ajili ya Evadia. Chochote ambacho alikuwa anahitaji hakuwahi kabisa kukosa kwangu. Maana nyumbani kwetu ni kweli kabisa pesa zipo, sifichi. Maana ile simu ambayo natumia mimi ndio nimemnunulia ile.
Ukweli ni kwamba Evadia ndio mwanamke ambaye nimemchagua katika moyo wangu mimi. Sijawahi kabisa kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake yeye. Nampenda sana yule msichana yule. Da. Jana kumbe tunaoteseka ni wengi kabisa mwanangu. Bila wa mademu hao ni wasaliti sana ise. Yaani sio hivyo tu mwanangu. Ukweli ni kwamba Evadia ananipenda sana mimi, lakini tatizo ni wazazi wetu sisi. Yaani wana ugomvi wao binafsi na ambaye zaidi wamekuja kugundua kwamba tunatoka kimapenzi. Kwa hivyo moto ndio ukaongezeka maradufu zaidi. Evadia ameambiwa kabisa achane na mimi kwa sababu atapoteza muda wake kwa mtu ambaye sitoweza kabisa kumwoa kamwe. Na ndio maana amenibadilikia ghafla kwa kujua kwamba nitamchezea tu na baadaye nitakuwa na mwanamke mwingine. Lakini pia hata mimi nimeambiwa na wazazi kwamba nisithubutu kabisa kuwa karibu na Evadia. Isitoshe kabisa kwamba ni mtoto wa fukara. Na kuna muda wazazi walikuwa wanataka kunihamisha shule kabisa kwenda mbali kusudi nisiwe karibu na Evadia. Lakini nikaomba msamaha na kukiri kwamba nitakaa mbali na mrembo huyo, ndipo nikaendelea kubaki shuleni. Na makweli kustaajabu ya Musa utaona ya Musa banzi. Lakini wewe ulisema kwamba sababu ni kwamba unahisi demu ana mchizi mwingine ama sio wewe? Yaani kweli kabisa nilikwambia hivyo, lakini ilikuwa ni kwamba ili unielewe kiurahisi tu. Lakini sababu imeanza kwa wazazi. Lakini hisia zangu kuhusu Evadia kuwa na mchizi mwingine nadhani nazo ziko sahihi kabisa. Lakini amini usiamini, nampenda sana Evadia. Aisee, hata mimi naamini kabisa kwamba Evadia anakupenda sana wewe Jimmy. Kwa nini unaamini hivyo? Mimi na Evadia ni marafiki tangu tukiwa kidato cha 5, yani mwaka jana. Katika siku za urafiki wetu nimeshawahi kabisa kumtamkia kwamba nampenda. Lakini kutokana na mapenzi ya dhati juu yako aliweza kulinda heshima ya jina lako. Hawezi kuamini yani, licha ya ustamu mkubwa ambao nilikuwa nao, licha ya wasichana wengi kunihitaji kimapenzi, lakini kwa Evadia nilikataliwa kabisa. Sababu ni kwamba Evadia alikuwa kwenye mahusiano yenye furaha sana na kijana ambaye ametoka naye mbali toka shule ya sekondari. Da, mwanangu, na usema inaonekana kwamba ni ukweli ndani yake. Lakini sasa hivi unaona demu kashabadilika kabisa yani. Kwa sasa anipende kabisa, ndio maana amediliki hata kukuhitaji wewe kimapenzi. Oya Jimmy, niambie mwanangu, wewe bado unampenda Evadia wako? Kabisa yani mwanangu, yule demu ndio ameniingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi na tumeshaweka ahadi kama zote yani. Basi kama unampenda kuna kitu ambacho kitakachoweza kuzuia mapenzi yenu. Hata zile changamoto za wazazi naamini kwamba mtazishinda na ipo siku mtakuja kuishi kama mke na mume. Mimi sihitaji kabisa kuwa kwenye mahusiano kwa sasa, maana yaliyonikuta hapo awali sihitaji kabisa ajirudie tena. Hata wewe Evadia mwenyewe nilishamkataa kabisa tayari. Wewe kuwa huru tu mwanangu. Mimi bado nasubiri fungu ambalo nastahili kuwepo. Lakini pia nitakusaidia kumrudisha Evadia wako akupende tena. Na basi itapendeza sana mwanangu. Naamini hautoniangusha. Lakini yote kwa yote pole sana jamaa yangu, lakini kwa sasa vuta subira, ipo siku Mungu atakupatia hitaji la moyo wako. Basi stories zilikuwa ni nyingi sana kati ya Jimmy pamoja na Ramsey. Walipiga story kama zote. Licha ya kupeana pole, lakini hawakuacha kuchekana chekana kwa utani kupitia ile mikasa. Dakika zile zile mama Ramsey alikuwa anarudi kutokea kule sokoni ambako alikuwa ameenda. Ni watoto kulikoni tena, mbona furaha zimepitiliza hivyo jamani? Ah, mama, yani Ramsey ana vipaji vingi sana. Yani pia kumbe ni mchekeshaji bwana. Yani kumbe ulikuwa hujamjua bado. Yani huyu rafiki yako ana vituko sana, mimi nimeshamzoea tayari. Naona mmeamua kuniandama sasa. Niendeleeni tu na story, mimi naendelea na maandalizi ya chakula cha usiku. Lakini mama, mimi nakuaga muda huu, inabidi nirudi nyumbani maana muda nao sio rafiki. Jamani we mtoto, hapa pia upo nyumbani. Mimi nilijua utakula mpaka chakula cha usiku na ikiwezekana ungelala kabisa hapa hapa. Nilikuwa natamani sana kufanya hivyo mama, lakini nyumbani sijaaga kabisa kwamba nitalala huko. Oya Jimmy, acha mambo yako basi, mbona kama kuaga rahisi tu. Kama vipi, piga simu tu alafu waambie hautarudi leo. Ni kweli kabisa baba, wajulishe tu kwa kuwapigia simu. Ni kweli kabisa ningeweza kuwapigia simu na kuwa taarifa, lakini sasa kesho ni siku ya shule. Na ukizingatia sijapiga pasi sare zangu za shule, nitakuja kulala siku nyingine mama, maana hapa ni nyumbani pia tayari. Aya sawa baba, ufike salama nyumbani eh? Lakini pia karibu tena, jisikie huru kabisa kuwa hapa muda wote. Sawa mama, nashukuru sana kwa mapokezi yako. Nafurahi sana kuwa mmoja kati ya wanafamilia hii.
Mara baada ya kuagana kwa dakika takriban 5, hatimaye Jimmy aliondoka na huku alikuwa anasindikizwa na rafiki yake Ramsey. Njia nzima walikuwa wanaendelea tu kupiga story kama kawaida. Wewe Ramsey, niambie, yanifanya ujinga wote, lakini usisahau kuwekeza akili na nguvu zako zote kwenye masomo. Tunajua tumebakisha miezi miwili tu tuingie kwenye mtihani wetu wa mwisho wa kuhitimu elimu ya sekondari ya juu. Lengo kuu ni kufika chuo kikuu kwa kishindo, si unajua? Yaani kama nilivyokuambia rafiki yangu, kwa sasa hivi sihitaji tena mwanamke wa aina yoyote ile. Na pia sitahudhuria uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Kwa sasa nahitaji kuongeza bidii kwenye masomo tu, kwa sababu nisipokuwa makini nitafeli kabisa kwenye mtihani wa mwisho alafu nipatie aibu. Basi napendeza sana mwanangu, moja mimi nipande hii bajaji hapa. Tutazidi kuwasiliana basi mdau, lakini usisahau kufikisha ule ujumbe kwa Evadia. Haina noma mwanangu, safari njema. Hatimaye Jimmy aliisha zake na huku alikuwa anamwacha Ramsey ameganda tu pale stendi, na huku alikuwa anaisindikiza kwa macho bajaji ile ambayo alikuwa ameipanda Jimmy. Taratibu siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Kazi ya kwanza kabisa Ramsey ilikuwa ni kuhakikisha anamrudisha Evadia katika mikono ya Jimmy. Swala hilo halikuwa ni gumu kabisa kwa Ramsey, kwa sababu Evadia alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Ramsey tangu akiwa kidato cha 5. Kutokana na wadhifa wake kwa Evadia, Ramsey aliweza kupigania nafasi ya Jimmy kwa udi na vumba, na hatimaye alifanikisha hilo swala. Hatimaye penzi la Jimmy na Evadia likarudi tena kwa kasi ya ajabu mno, kwa hisani ya mkali wa dimba Ramsey Innocent mwenyewe. Jimmy aliweza kumshukuru sana rafiki yake Ramsey, lakini pia Evadia aliona ni jinsi gani Ramsey alikuwa ameamua kubadilika. Hapo awali Ramsey hakuwa ni mtu wa kukataa wanawake kirahisi kama vile, lakini ajabu ni kwamba aliweza kumkataa mrembo Evadia na kumuunganishia kwa rafiki yake. Alikuwa amebadilika kweli kweli Ramsey. Sura halisi ya Ramsey ilijichora kwenye ubongo wa kila mtu aliyekuwa anamtazama. Ramsey alikuwa amebadilika mno mpaka baadhi ya walimu wakaanza kufurahia mabadiliko ya kijana huyo, lakini pia hata mamake na Ramsey alikuwa anashangaa sana mabadiliko hayo. Alifurahia sana kumwona mtoto wake alikuwa anakesha anasoma masomo mpaka mida ya saa 8 za usiku. Lakini sasa upande wa malkia wa shule ile, yani Sara, mambo yalikuwa yameanza kuwa vijimambo. Yule besho wake Kenny alikuwa ameshaamua kuachana naye kabisa mara baada ya kujilia uroda. Swala la kula uroda kisha kuacha wadada ndio ilikuwa ni kawaida ya Kenny kabisa. Mara baada ya Sara kuachwa na Kenny, akajikuta akiwa anawaza enzi za nyuma za mapenzi ya furaha ambayo alikuwa anapewa na mtaalamu Ramsey. Alikumbuka namna ambavyo Ramsey alikuwa anatoa kile kidogo ambacho alikuwa anakipata kwa mama yake ili mradi amrudishe yeye. Mara nyingi Ramsey alikuwa anakubali kutoa pesa yake ya matumizi ya siku pale shuleni kwa ajili ya kumpatia Sara ili ale vizuri. Lakini pia Sara alikumbuka tukio la Ramsey kumpatia ada ya shule kwa ajili ya kumpeleka mama yake hospitali. Lakini sasa maumivu yalikuja zaidi kwa Sara mara baada ya kujua kwamba mtu huyu aliyokuwa anamkumbuka alikuwa ameshampoteza tayari kutokana na tamaa zake. Mbaya zaidi, alikuwa anahisi kwamba Evadia na Ramsey walikuwa wameshaanza kuwa wapenzi tayari. Siwezi kukubali kabisa, lazima nimrudishe Ramsey wangu kwangu mimi, Sara akajisemea vile maneno hayo akiwa peke yake anawaza tu. Ilikuwa ni siku maalum ya kufanya usafi katika shule ya sekondari Azania. Wanafunzi wote kwa pamoja walishiriki kikamilifu katika zoezi hilo. Ramsey alikuwa na rafiki yake Dike na Abdi kwenye kundi ambalo hili lilikuwa na jukumu la kumwagilia bustani za pale shuleni. Wewe Ramsey, nilisahau kukupatia salamu zako mwanangu. Salamu? Salamu kutoka wapi? Bila asubuhi wakati naingia getini sina nikakutana na Sara. Ona sasa mwanangu, ushaanza usenge wako hapa. Kama taarifa umepewa na huyo kima, bora uendelee kusahau kabisa, sihitaji kabisa kusikia chochote yani. Lakini Ramsey, mbona unafeli sana mwanangu? Hebu sikiliza kwanza ujumbe basi, alafu ndio utoe maamuzi. Si unajua kwamba mjumbe afungwe? Da. Ni kwa mpaka wewe Diki unaunga mkono? Wakazungumza basi na kusikiliza. Ni hivi mwanangu, Sara amesema kwamba muonane kwenye chimbo lenu mara baada ya wanafunzi kuruhusiwa kwenda manyumbani. Nilijua tu lazima itakuwa ni taarifa ya kipuuzi yani. Yaani mimi niende kumsikiliza mtu ambaye hakutaka kabisa kunisikiliza? Tulia basi omboi, nenda kamsikilize. Akikuletea mapenzi unatakiwa mlipize maumivu pia. Unamkataa mchana kweupe kabisa. Unafelegi wapi mwanangu wakati malipo ni hapa hapa duniani? Messi Abdi, tangu nikujue leo ndio umezungumza bonge moja la pointi. Ngoja nikafanyie kazi ushauri wako. Kazi ziliendelea kama kawaida na hatimaye wanafunzi walifanikiwa kumaliza shughuli zao za usafi.
Mazingira ya Azania yalinoga kweli kweli siku ile. Mara baada ya zile shughuli za usafi kuisha, hatimaye wanafunzi wakaruhusiwa kurudi nyumbani mwao. Ramsey yeye alikumbuka ahadi ya makutano na mrembo Sara. Haraka haraka kawaga marafiki zake Abdi pamoja na Diki, na kisha kaelekea chimbo ambalo lilikuwa maeneo ya uwanja wa shule ya mpira wa mikono. Sara ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika katika eneo hilo. Ramsey naye alifika katika eneo hilo na huku alikuwa na sura kavu kabisa, wakati Sara yeye alikuwa na sura legevu iliyokuwa na tabasamu hivi. Ramsey mpenzi wangu, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia hapo awali. Naomba turudishe mapenzi yetu tuwe kama zamani. Eti mimi ni mpenzi wako mimi? Nikusamehe tuishi kama zamani? Kwa misingi ipi kwa mfano? Najua nilikutenda vibaya sana Ramsey, ndio maana nakuomba msamaha. Ukweli ni kwamba wewe ndio mwanaume pekee ambao ulikuwa unajua thamani yangu mimi. Pia niliisha kutumia mwili wangu lakini bado uliniendelea. Pia niliisha kutumia mwili wangu kwa mtu mwingine lakini bado ukaendelea kunithamini na kunihitaji tena. Lakini ule mshenzi Kenny ameniacha kwa dharau kweli. Naomba unisamehe sana baba. Hivi Sara, unajua kweli kwa nini uliniacha wewe? Ramsey, ilikuwa ni shida tu ya pesa baba. Okay, ni shida eh? Hivi Sara, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakihitaji kwangu na sikuweza kukupatia? Ingawa kilikuwa ni kidogo ambacho nilikuwa nakipata, lakini nikawa najinyima mimi kusudi wewe uridhike. Yote kwa yote hukujali na ukaamua kuukatili moyo wangu mimi. Yaani hata sasa nikikurudisha kwangu bado ile tatizo lako la tamaa za pesa litajirudia tu. Maana mpaka sasa hivi bado sina pesa ambazo zinaweza kukuridhisha wewe. Kwa hivyo siwezi kabisa kuwa na wewe tena. Hapana Ramsey. Naomba usiseme hivyo kwa sababu nimeshalijua kosa langu. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Ngoja nikwambie kitu Sara. Ni rahisi sana kumsamehe mtu lakini ni ngumu sana kumwamini tena. It's easier to forgive someone, but it's hard to trust him or her anymore. Lakini Ramsey, kwa sasa mimi nimebadilika. Sara, naomba uzishike vizuri kauli zangu zifuatazo tano. Kwanza kabisa ni kwamba sihitaji kuwa kwenye mahusiano kwa sasa. Lakini pili, siwezi kukuamini tena. Tatu, sikupendi tena. Nne, kwa sasa hutakiwi kabisa kuwa kwenye mahusiano, badala yake ongeza bidii kwenye masomo yako ili ufaulu mitihani ya mwisho ya kuelekea chuo kikuu. Na tano, nafikiria hii ndio itakuwa ni nafasi ya mwisho kwangu kuzungumza na wewe. Kwa hivyo nakutakia maandalizi mema ya mtihani. Kwaheri. Ramsey, kwani aligeuka nyuma Ramsey? Mchizi aliondoka na hamsini zake pale pale. Hatua za Ramsey kutoka pale ambapo alikuwa amesimama Sara zilihitimisha mazungumzo kati ya Ramsey pamoja na Sara. Ramsey hakutazama tena nyuma, badala yake aliondoka tu, kama ilivyokuwa desturi ya mapenzi kwamba ni rahisi sana kumsamehe mtu, lakini ni ngumu sana kumwamini tena. Ndivyo ilivyokuwa kwenye penzi la Ramsey pamoja na Sara pia. Ramsey aliamua kubadilika kabisa, hakutaka tena kurudisha matapishi mdomoni mwake. Japo alikuwa anampenda sana Sara hapo mwanzo, lakini aliamua kufanya maamuzi magumu ili kurudisha heshima yake. Tukio hilo lilimkosesha sana raha Sara. Aliumia kuliko kawaida. Alikuwa anajuta kumpoteza kijana ambaye alikuwa anajitoa kwa ajili yake. Mbaya zaidi, alikuwa anahisi Ramsey yupo kwenye mahusiano na mrembo Evadia. Kila ambapo alikuwa anajaribu kukumbuka matukio ya Ramsey akiwa pamoja na Evadia, ndio alikuwa anazidi kupata uchizi zaidi. Siwezi kushindwa kirahisi kama hivi. Biasi anitaki tena. Sasa ngoja mimi nimuonyeshe picha la kihindi kusudi ajue kwamba mimi ni mwenda wazimu zaidi. Sara akajisemea vile moyoni mwake tu maneno hayo. Siku zilizidi kwenda mbele, hatimaye ilibaki mwezi mmoja tu na wiki kama mbili ili Ramsey na wenzake wa kidato cha sita waweze kufanya mtihani wao wa mwisho kabisa wa kumaliza shule ya sekondari. Watahiniwa walikuwa makini sana kuzingatia masomo kuliko kitu chochote kile, kwa kuwa Jimmy na Ramsey walikuwa wanasoma PCB, yani physics, chemistry pamoja na biology. Kwa hivyo walikuwa wanatumia na maswali ya mitihani kwenye mtandao wa WhatsApp. Lengo lilikuwa ni kufika chuo kikuu kwa kishindo kweli kweli. Ndoto zao zilikuwa ni kusomea udaktari katika chuo kikuu cha Muhimbili MUHAS. Majira ya saa 4 asubuhi katika shule ya sekondari ya Zania, walionekana wanafunzi wa kidato cha sita wakiwa biza kujisomea tu kwenye makundi madogo madogo. Ramsey alikuwa pamoja na Evadia ambao hawa walikuwa wanaonekana kujadili baadhi ya maswali ya mitihani mbalimbali yaliyokuwa yamefanywa miaka iliyopita, yani past papers. Ghafla Sara aliingia mle darasani kwa sababu yeye hakuwepo darasani kwa nyakati zile.
Ramsey. Naam. Unaitwa kwenye ofisi ya nidhamu. Ndo? Naitwa na nani tena? Wewe twende tutaenda kujua huko huko. Basi tangulia nakuja. Sara aliwasilisha taarifa ya wito kwa Ramsey kwamba alikuwa anahitajika katika ofisi ya nidhamu pale shuleni. Kwa hakika taarifa ile ilimshtua sana Ramsey kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kulikuwa na kitu kibaya kinakuja upande wake, na alikuwa ameshajua kwamba Sara ndio atakuwa sababu ya hicho kitu. Sio Ramsey peke yake ambaye alikuwa ameshtushwa na taarifa ile, hata wanafunzi wengine pia walijua kabisa kwamba kuna tukio baya linafuata upande wa Ramsey, maana katika ile shule ilikuwa ni bora ukutani na simba mwenye njaa kali kuliko kuitwa kwenye ofisi ya nidhamu. Aise, Ramsey alijua kabisa kwamba kazi inaanza upya. Hivi wewe kijana unajiona kwamba wewe ndio super nyota hapa shuleni, si ndio? Hapana mwalimu. Ama ndio unajikuta wewe ndio handsome wa shule sasa? Hapana mwalimu, mbona mimi sielewi kabisa kwa nini nimefanya kitu gani? Kwa nini unawasumbua watoto wa watu? Hivi ni mara ngapi tumekuonya kuhusiana na masuala ya mapenzi hapa shuleni kwetu? Ni mara ngapi tumekusamehe kwenye kesi za mapenzi? Lakini mwalimu, mbona mimi nimeshakili makosa na kwa sasa sina hizo tabia kabisa. Hauna? Sasa ni kwa nini unaendelea kumsumbua huyu Sara na unadiliki kumpatia hata vitisho ili mradi awe na wewe kimapenzi? Hivi wewe kijana hapo umekuja kusoma ama kuharibu watoto wa watu? Lakini mwalimu, mbona mimi nilishaachana kabisa na Sara tangu muda mrefu, kwa sasa nina muda mrefu hata sijazungumza naye. Ramsey alipokea makofi matatu kutoka kwa mwalimu wa nidhamu, na wakati ule wote Sara yeye alikuwa anaangalia mchezo mzima ambavyo alikuwa anakwenda na huku alikuwa anatabasamu tu. Ramsey alimtazama Sara kwa uchungu kweli kweli, kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba ule ulikuwa ni mchezo ambao Sara alikuwa ameucheza. Unanidanganya mimi eh? Unasema kwamba hujazungumza naye muda mrefu, si ndio? Ni kweli kabisa mwalimu, sina mawasiliano naye kabisa Sara. Sara, tafadhali uzungumza ukweli basi, mbona unanifanyia hivi? Ni lini mimi nimekusumbua mimi Sara? Msikilize Ramsey. Kila siku nilikuwa nakwambia kwamba sikutaki, lakini ukaona king'ang'anizi tu. Leo nimeamua kukufikisha mbele ya ofisi ya nidhamu kusudi nisaidie sasa kukomesha usiniharibie masomo yangu. Lakini Sara, mbona unanisingizia hivyo Sara? Mbona mimi sijakufuatilia tena tangu nilivyokuacha kule uwanjani? Lakini pia wewe ndio unayenifuatilia mimi wala sina muda na wewe. Basi toa ushahidi kusudi umthibitishie mwalimu katika hili. Ushahidi mbona ushafika tayari? Kuna vikaratasi vyako ambavyo unaniandikia kuniomba turudiane, na tayari viko mikononi mwa mwalimu. Pale pale mwalimu alifungua drawer na kisha akamwaga vile vikaratasi pale mezani. Haya sasa angalia upuzi wako huu. We mtoto, jiandae kufukuzwa shule nasema. Ramsey alikuwa na shauku ya kutaka kuona hizo karatasi zilikuwa zimeandikwa kitu gani na zilikuwa zimeandikwa na nani pia. Ramsey hakuamini kabisa macho yake. Ni kweli kabisa karatasi zilikuwa zimeandikwa na yeye mwenyewe, lakini sasa ziliandikwa muda mrefu sana, wakati ambao walikuwa analazimisha kurudiana na Sara. Kumbe Sara alikuwa anazihifadhi karatasi zile. Haya sasa kijana, katana hapo kwamba huo sio mwandiko wako wewe. Ramsey alikosa kabisa nguvu. Alimgeukia Sara na kuanza kumtazama kwa uchungu kweli kweli. Sara, hivi ni kwa nini umeamua kuniandama katika maisha yangu kiasi hiki? Ni kwa nini umeamua kuchafua taaluma yangu mimi? Ni kwa nini umeamua kunipakaza matope wakati nishaoga na kuwa msafi? Ramsey pale pale alipokea makofi mengine ya uso kutoka kwa mwalimu wa nidhamu. Huo ndio usafi eh? Kijana, kuanzia leo hauna shule kabisa. Nenda kamuite mzazi wako kusudi tumfahamishe jambo hili. Lakini mwalimu, hizi karatasi mbona niliziandika mwezi uliopita? Sina muda mrefu sana hizi karatasi. Mimi nimebadilika sana kwa sasa. Kelele. Na tena kaa kimya kabla sija kugegedua sasa hivi. Nenda kwenda kamuite mzazi wako. Njoo naye kesho hapa saa 2 kamili asubuhi kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Hii sio shule ya mapenzi hii. Kilichofuata mara baada ya pale ni Ramsey pamoja na Sara kuondoka kwenye ofisi ile ya mwalimu wa nidhamu na kuelekea darasani. Wakiwa njiani, kabla hawajafika darasani, Ramsey alizungumza kitu kwa Sara. Sara, nashukuru sana kwa kupandikiza miba katika njia yangu. Usijali mwaya, hilo ni trailer tu. Next time nitakupandikiza misumari kabisa na sio miba. Sawa. Lakini kwa makini sana, maana usije ukajisahau ukajikuta wewe unapita kwenye njia hiyo hiyo pia uliopandikiza misumari. Kwenda zako wewe. Sawa, nashukuru sana. Ramsey aliingia darasani na kisha kutaka tena story na mtu. Badala yake aliamua kuchukua begi lake na kisha akamwaga Evadia, kisha akaanza kupiga hatua.
Ramsey, vipi, mbona unaondoka mapema kama hivi? Ni kitu gani kimekukuta? Usijali Evadia, ni kawaida tu, tutazungumza vizuri kesho, maana kwa sasa sijisikii vizuri. Ramsey akauacha mlango wa darasa. Wanafunzi wenzake walijua kabisa kwamba kuna kitu kipya kimetokea kwa Ramsey ama Mr. Lover Boy, na walikuwa wameshajua kwamba Sara atakuwa ndio sababu. Njia nzima Ramsey alikuwa anawaza namna gani angeweza kumwambia mama yake kuhusiana na lile tukio. Mtaalamu aligubikwa na majonzi kweli kweli, hakujua kabisa hatima yake itakuwaje, maana mara ya mwisho alikuwa ameambiwa kwamba akipatikana tena kwenye kesi ya mapenzi basi atafukuzwa kabisa shule, kwa sababu alikuwa ameshasimamishwa shule kwa takriban mara mbili. Lakini pia jina lake lilikuwa limeshasainiwa takriban mara mbili katika daftari la watukutu ama waovu wa shule, ambalo hili lilikuwa linajulikana kama Black Book. Na sheria za daftari hili ni kufukuzwa shule endapo tu jina lako litapatikana zaidi ya mara mbili. Siku iliyofuata Ramsey pamoja na mama yake Rosemary walifika katika ofisi ya mkuu wa shule. Ramsey, mama yake Ramsey, mkuu wa shule Sara pamoja na mwalimu wa nidhamu ndio walikuwa katika ile ofisi kwa ajili ya kuzungumzia hatima ya kijana Ramsey. Vuta ni kuvute zilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Ramsey alikuwa ameonywa sana tangu hapo awali kwa kosa la kujihusisha na kwenye mahusiano ya kimapenzi pale shuleni. Kwa hivyo mkuu wa shule alikuwa amedhamiria kumfukuza shule kabisa Ramsey, hata kama alikuwa amebakiza siku chache tu kuweza kufanya mtihani wa mwisho. Mama yake Ramsey alijitahidi sana kuomba msamaha, lakini mambo hayakuwa rahisi kabisa kama ilivyokuwa hapo awali. Sio mkuu wa shule wala mwalimu wa nidhamu ambaye alikuwa anamhitaji tena Ramsey. Mara baada ya kuzungumza kwa zaidi ya lisali moja, hatimaye walifikia tamati. Kengele ya shule ilisikika katika masikio ya wanafunzi. Kila mwanafunzi alishtuka kusikia mlio ule kwa sababu muda wa mapumziko ulikuwa hujafika. Kwa hivyo hiyo iliashiria kwamba kengele ilikuwa ni ya dharura. Wanafunzi walitoka madarasani na kuelekea sehemu ambapo huwa wanakusanyika kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo hizi zinajiri kuhusiana na shule hiyo. Walipofika walijipanga, kisha wakawa wanasubiri walimu wao ili wapate kufahamu dhamira ya kengele hiyo ilikuwa ni ipi. Baadhi ya walimu pia nao waliitikia ule mwito wa kengele ya dharura, na mara baada ya muda mfupi mkuu wa shule pamoja na mwalimu wa nidhamu waliongozana na Ramsey, na walikuwa na mamake na Ramsey pamoja na Sara mpaka pale parade. Hapo sasa wanafunzi wakajua kabisa kwamba sekeseke la mapenzi limesharudi upya. Kama sio kusimamishwa shule, basi lazima mtu afukuzwe kabisa siku ya leo. Wanafunzi walitulia kwa ajili ya kutaka kusikiliza tamko kutoka kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule aliweza kutoa salamu kwa wanafunzi na kisha alianza kuzungumza kile ambacho kilikuwa kimemfanya aitisha mkusanyiko huo wa dharura. Sasa wanafunzi wangu pamoja na walimu, nadhani baadhi yenu mnamjua vizuri kabisa huyo mwanafunzi aliyekuwa mbele yenu kutokana na umaarufu wake hapa shuleni. Jina lake kamili anaitwa Ramsey Innocent na sio Cristiano Ronaldo kama ambavyo wengi mnapenda sana kumuita. Kijana huyu amekuwa akisumbua sana shule yetu kwa kesi nyingi za mapenzi, na wakati hayo yote ni kinyume kabisa sheria. Mara nyingi tumemuonya sana na bado anaendelea tu na mapenzi. Siku ya jana ofisi ya nidhamu iliweza kupokea mashtaka ambayo yanamhusu huyo kijana na huyo binti ambaye anaitwa Sarah Michael. Kijana Ramsey amekuwa akimsumbua sana huyo binti kwa kumlazimisha wawe wapenzi. Kwa hivyo basi, kutokana na kosa ambalo amelifanya Ramsey, bodi ya shule imeamua kutoa adhabu kwa kijana huyu ili liwe fundisho kwa wengine wote. Natangaza rasmi kabisa kwamba kuanzia leo kijana Ramsey Innocent hatotakiwa kuonekana tena kwenye mazingira ya shule hii mpaka siku ya kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha sita. Ikiwa atasogeza pua yake kwenye maeneo ya shule, basi hatutakuwa na huruma naye tena. Tutamfukuza kabisa shule hata kama itabaki wiki moja tu kufanya mtihani wa mwisho. Lakini pia kabla hajaondoka eneo la shule itabidi achapwe fimbo 4 za nguvu mbele ya wanafunzi wote, na hata siku ya kurudi shule pia atalambwa tena fimbo 4 ambazo zitanyoka kisawasawa, na kisha ataruhusiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Mkuu wa shule alimaliza kuzungumza, kisha utekelezaji wa adhabu ile ukaanza. Mwalimu wa nidhamu ambaye alifahamika kwa jina la Salamiki alichukua jukumu la kumchapa Rameki fimbo 4 alizozisimamia ukucha haswa. Ramsey alipata maumivu yasiyokuwa na kawaida, lakini alivumilia tu kwa sababu ingekuwa ni noma zaidi kulia mbele ya wanafunzi wenzake. Wengi walioshuhudia mabadiliko ya Ramsey, hasa hasa wanafunzi wenzake wa darasa moja yani PCB, waliamini kabisa kwamba Ramsey alikuwa amesingiziwa ile kesi. Evadia alihuzunika sana kuona Ramsey amebebeshwa adhabu ambayo kwa 99% Alikuwa anaamini kabisa kwamba haikuwa ya kwake, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa kwamba Sara yeye ndio aliyekuwa anamsumbua Ramsey kwa siku hizi za karibuni. Hakukuwa na namna tena zaidi ya Ramsey na mama yake kuondoka pale shuleni. Ramsey alibaki akiwa anamtazama tu Sara kwa jicho la huzuni na uchungu kweli kweli. Lakini pia Sara alijutia sana kitendo ambacho alikuwa amemfanyia Ramsey. Moyo wa huruma ulimfika Sara, lakini hakuwa na uwezo wa kulizuia jambo hilo, maana alingemgeukia yeye mwenyewe. Adhabu ya Ramsey ilikuwa inagharimu takriban mwezi mmoja na wiki mbili bila kuonekana darasani, na angekuja siku ya kuanza kufanya mtihani wa mwisho tu. Maisha mapya kwa kijana Ramsey akiwa mtaani alianza. Mama yake Ramsey hakuchoka kabisa kumkanya mtoto wake kuhusu swala zima la mapenzi. Mara nyingi alikuwa anamsisitiza kuhusu kujitoa kwenye masuala ya mapenzi, kwa sababu kwa kiasi kikubwa alikuwa anamharibia maisha yake mwenyewe. Mwanangu Ramsey, nilishakwambiaga tangu awali, achana kabisa na wanawake mwanangu. Wewe bado ni mdogo, hakikisha unasimamia ndoto zako kwanza. Ambaye zaidi unapenda lakini huna bahati ya kupendwa. Ipo siku watakutoa roho hao wanawake mwanangu. Lakini mama, hao wanawake ndio wanaanza wenyewe kunitongoza mimi. Alafu mwisho wa siku wananigeuka na kuniumiza mimi mama. Sasa ni kwa nini ulikuwa unamlazimisha yule binti akupende? Sio mbona sasa amekufanya usimamishwe shule leo? Yaani kama sio mimi kukuombea msamaha mbele ya mkuu wa shule, basi ungefukuzwa shule kabisa. Mamae. Kesi nakwambia nimesingiziwa tu. Zile barua niliandikaga tangu muda mrefu sana mama. Na ukweli ni kwamba mimi nilishabadilika. Yule Sara ndio alikuwa ananitaka nimsemeshe ili kusudi turudiane. Mara baada ya kumkatalia ndio akaamua kunitengenezea kesi kupitia zile barua za muda mrefu. Ni hivyo tu mama. Sasa naomba nisikilize kwa makini wewe mtoto. Haijalishi umesingiziwa ama umefanya kweli, mimi sihitaji tena hizo kesi zako za kipuuzi. Nimechoka kweli kuzisikia. Achana na wanawake wewe, soma kusudi utengeneze maisha yako ya baadaye ukiwa na mke wako na watoto wako. Sawa? Sawa mama. Maisha ya kujisomea nyumbani yalianza rasmi kabisa kwa Ramsey, lakini alikutana na changamoto za kuteseka kiakili kwa kufikiria unyama ambao Sara alikuwa amemfanyia, na sio siri, swala hilo lilizidi kumtesa sana Ramsey na kumfanya jione kwamba alikuwa na mikosi kwa ajili ya mapenzi. Kwa mbali alianza kupoteza matumaini ya kufika ile ndoto ya kuwa daktari ambayo alikuwa anaiota kila siku. Taarifa za Ramsey kusimamishwa shule ziliweza kumfikia rafiki yake Jimmy pia kupitia Evadia. Jimmy alishtushwa sana na taarifa hizo, kwa vile aliamua kumtafuta Ramsey kwenye simu yake na kumuuliza undani wa taarifa hizo. Ramsey hakumficha kitu rafiki yake Jimmy, alimpatia stori yote aliyojiri tangu mwanzo mpaka mwisho. Kiutani utani Jimmy alimcheka rafiki yake, lakini kwa uhalisia alikuwa anahuzunika sana na kumhurumia sana rafiki yake, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mapenzi yamekuwa sumu katika moyo wa rafiki yake. Utaratibu wa kutembeleana kati ya Jimmy na Ramsey ulianza kila wikendi. Ramsey alitambulishwa kwa mama yake Jimmy, lakini baba yake Jimmy pia hajawahi kuonana na Ramsey kwa sababu muda wote alikuwa anashinda kazini. Siku ambazo Jimmy na Ramsey walikuwa wanakutana, walikuwa wanatumia kujisomea pamoja na kukumbushana baadhi ya vitu muhimu. Uzuri ni kwamba Ramsey alikuwa na kipaji cha hali ya juu kweli kweli, lakini pia Jimmy alikuwa ni hatari kweli kweli pia. Kwa hivyo akajikuta wakiwa na pia na material ambayo alikuwa amesimamia ukucha, yani alipikwa yakapikika, hakuna swali ambalo liliachwa salama kabisa. Hatimaye siku zilizidi kwenda mbele, Ramsey aliendelea kujivisha kimasomo akiwa zake nyumbani, lakini pia alifanikiwa kusahau changamoto zote ambazo hizi zilikuwa zinamfanya asiwe shule muda ule. Mwanaume alikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukabili mtihani wa mwisho wa kumaliza shule. Hata yale matumaini yake ya kuwa daktari hapo awali yakarudi tena. Kwa kipindi ambacho Ramsey alikuwa nyumbani, alikuwa ameshasahau kabisa masuala ya mapenzi na akaapa kabisa kwamba hawezi kujihusisha nayo tena. Hayawi hayawi na sasa yalikuwa ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wanafunzi wa kidato cha sita iliwadia. Ilikuwa ni wiki ya kwanza kabisa katika mtihani wa taifa wa kidato cha sita. Watahiniwa walikuwa nadhifu na walionekana kuwa na utayari wa kukabiliana na mtihani huo, lakini pia wengine walionekana kutetemeka kwa hofu, kama vile ambavyo najua watu wengi wanatofautiana katika kulipokea jambo. Kama makubaliano ya adhabu yalivyokuwa ndivyo ilivyokuja kutokea. Kabla Ramsey hajaingia kwenye chumba cha mtihani, aliitwa mbele ya wanafunzi wenzake kwa ajili ya kuchapwa fimbo 4 kabla hajaingia kwenye chumba cha mitihani. Ramsey alitii adhabu ile. Alilala chini na kisha alikutana na fimbo 4 murwa kabisa kutoka kwa mwalimu wa nidhamu.
Nadhani wote mnaielewa vizuri ile mudi anayopata mwanafunzi anapochapwa fimbo mbele ya watu. Na mbaya zaidi, muda ule ule pia unatakiwa uingie kwenye mtihani. Mara baada ya hapo wanafunzi wakaruhusiwa kuingia kwenye vyumba vya mitihani. Ramsey aliitwa kwa mwalimu wa taaluma kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Kama unakumbuka vizuri, mwalimu wa taaluma ndio yule ambaye alikuwa anatoka kimapenzi na mrembo Joyce, ambaye huyo alikuwa ni mchumba wa Ramsey hapo awali, lakini baadaye Ramsey alipokonywa demu huyo na huyo mwalimu. Chap chap Ramsey akaamua kwenda kusikiliza wito. Mara baada ya kuingia tu kwa mwalimu wa taaluma, alimkuta mwalimu wa taaluma akiwa na mwanaume ambaye huyu hajawahi kabisa kumwona pale shuleni, lakini hakumfikiria sana kwa sababu yeye hakumfuata yeye. Ramsey, mambo vipi kijana wangu? Safi tu mwalimu. Naona upo smart boy, vipi mwenyewe kufaulu mtihani ama umekuja kukamilisha ratiba tu? Da, Mola pekee ndio anajua mwalimu. Mola pekee ndio anajua jibu la swali hilo. Super nyota Ramsey. Okay, sawa, mimi nakutakia mema kwenye kukamilisha ratiba tu. Unaweza kuondoka sasa. Ramsey alijua kabisa kwamba mwalimu huyu hajawahi kuwa rafiki yake hata siku moja, na ndio maana alimpokonya hata mpenzi wake Joyce. Hakukuwa na sababu ya msingi ya yeye kuitwa muda ule, kwa hivyo akaamua kupiga hatua kuelekea nje ya ofisi ile. Mr. Magembe, huyu ndio kijana ambaye nilikuambia anaitwa Ramsey. Kwa hivyo kabla hata Ramsey hajafunga mlango, alisikia sauti ya mwalimu wa taaluma ikipenya vilivyo katika masikio yake. Sauti ile ilikuwa inamfahamisha kitu yule jamaa ambaye alikuwa na mwalimu wa taaluma kule ofisini, lakini Ramsey hakuweza kabisa kuyasikia yale maneno ya mwisho. Akaamua kupotezea na kisha alifunga mlango na kutoka nje. Moja kwa moja alielekea kwenye chumba cha mtihani. Alitafuta meza na kiti chake na kisha aliketi kwa ajili ya kumsubiri msimamizi agawe karatasi za maswali na aanze kujibu maswali hayo. Hatimaye wasimamizi wa mitihani walifika kwa ajili ya kuanzisha zoezi la mitihani. Ramsey hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kumwona yule jamaa ambaye alikuwa na mwalimu wa taaluma, kumbe ndio alikuwa ni msimamizi wa ule mtihani. Hapo sasa alianza kuhisi kitu kibaya kinachoweza kutokea upande wake. Wanafunzi walianza rasmi mitihani. Kila mtu alikuwa busy tu na karatasi yake. Usimamizi ulikuwa ni mkali kweli kweli. Yule msimamizi ambaye alifahamika kwa jina la Mr. Magembe hakupepesa macho yake kwa kijana Ramsey. Muda wote alikuwa anamtazama yeye tu. Tukio hilo likamfanya Ramsey apate wasiwasi mara kwa mara, na alikuwa anamtazama yule msimamizi kwa kuibia ibia hivi. We kijana hapo, hebu simama. Ilikuwa ni sauti ya msimamizi Mr. Magembe. Wanafunzi wote waligeuka kwa ajili ya kumwangalia mlengo wa ile sauti alikuwa ni nani. Hauwezi kabisa kuamini. Yule msimamizi alianza kupiga hatua kuelekea kwa mtuhumiwa wake. Breki ya Mr. Magembe ilikuwa ni kwa meza na kiti cha Ramsey Innocent ambaye ndiye alikuwa amesimama muda ule. Wanafunzi wote walistaajabu, tangu lini Ramsey apige chabo? Isitoshe alikuwa amekaa na watu ambao walikuwa wanashika nafasi za mwisho kabisa darasani. Kwa nini unapiga chabo? Hapana, mimi sijapiga chabo mbona? Kwa hivyo mimi sione vizuri. Hapana mwalimu, sijamaanisha hivyo. Sasa nisikilize kwa makini. Tangu muda mrefu sana nilikuwa na kuangalia jinsi unavyotazama majibu kwa wengine. Nipatie mtihani wako. Lakini mwalimu, mimi sijapiga chabo kwa mtu yoyote ule. Kwa hivyo tunabishana au sio? Hapana mwalimu, hatubishani. Naomba mtihani wako. Naomba mtihani wako kabla sijachukua maamuzi makubwa zaidi. Da. Huu ni uonevu mkubwa kabisa mwalimu. Ramsey alimkabidhi Mr. Magembe ule mtihani wake. Mr. Magembe aliandika ripoti juu ya ule mtihani kwa kukata maksi 20 ambazo hizi zitapatikana mara baada ya masahihisho. Aisee, kwa jinsi mtihani ulivyokuwa mgumu. Mbaya zaidi ulikuwa ni mtihani wa fizikia ambao ndio unabeba ndoto za yeye kuwa daktari, alafu ndio anakatwa maksi 20. Ramsey alichoka sana, aliumia kuliko kawaida, ile nguvu ya kuendelea kufanya mitihani ile mwisho kabisa. Ramsey akaamua kuegesha uso wake juu ya meza kisha kalala badala ya kuendelea kufanya mtihani. Joyce. Joyce. Joyce ndio jina ambalo lilikuwa linajirudia rudia kichwani kwa Ramsey akiwa amelala kwenye chumba cha mtihani. Takriban nusu saa Ramsey alikuwa amelala katika chumba cha mtihani tu, na huku alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Kuna muda alikuwa anahisi labda ilikuwa ni ndoto, kwa hivyo akiamka atakuta mambo hayapo kama vile ambavyo alikuwa anajionea. Alikuwa anawaza sana kuhusiana na tukio lililotokea muda mfupi kwenye ofisi ya mwalimu wa taaluma. Akili yake ilimjuza kwamba ule mpango wa kuharibiwa elimu yake ulikuwa umepangwa muda mrefu tu na mwalimu wa taaluma, lakini sasa alikuwa anawaza ni kwa nini teacher aliamua kufanya vile. Hivi ni kwa nini kila siku mimi tu? Ni kitu gani ambacho nimemkosea huyu mwalimu haswa?
Kama sababu ni Joyce, mbona alifanikiwa kunipokonya mimi na mimi nikamwacha huru tu kwenye penzi lao? Yaani badala ya kuwaza majibu ya maswali ya mtihani, yeye alianza kuwaza majibu ya maswali ya mapenzi tu. Huyo ndio Ramsey bwana. Mara baada ya kukosa majibu ya maswali ya mapenzi, mtaalamu akaamua kuwaza majibu ya maswali ya mtihani. Sasa hakuna sababu ya kususia mtihani ule, maana yale yalikuwa ndiyo maisha yake mwenyewe. Alipiga moyo konde na alikuwa anaamini kwamba hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuziba riziki ya mtu. Ramsey aliendelea kujibu maswali kwa spidi kali ili kufidia muda ambao alikuwa amepoteza, lakini sasa swala hilo lilikuwa ni kama kukumbuka shuka alfajiri. Japo alijitahidi sana kukimbiza muda, lakini hakufanikiwa kumaliza maswali kwa sababu muda uliokuwa umepanga ulikwisha. Kwa hivyo karatasi zilikusanywa. Watahiniwa walianza kuondoka ndani ya chumba cha mtihani, na wengine walikuwa wanaonekana kutabasamu na wengine kununa tu. Ramsey alibaki ameganda tu pale pale kwenye meza kwa sababu hata zile nguvu za kuinuka alikosa kabisa. Zile ndoto na matumaini yake ya kuwa daktari aliona kwamba kabisa zilikuwa zinaanza kupotea. Kwa mzee baba, acha kuwaza bana, twende nje tukajiandae na pepa lijalo au vipi? Da. Mwanangu Abdi, naomba uniache kwanza. Unazingua Ramsey bwana, unajua kwamba umo katika chumba cha mtihani hatakiwi kabisa kubaki mtu. Twende tukanunue mihogo alafu tukakae kwenye kibweta kilichopo nyuma ya maabara ya kemia. Da. Basi poa mwanangu. Ila nini mwanangu, hebu tusepe bwana. Alafu taniambia ilikuwaje na ni kitu gani umefanywa na yule msimamizi ule. Da. Fresh mwanangu, lakini mimi nasema kabisa kwamba nitakuja kuua mtu siku moja. Ramsey pamoja na Abdi walitoka kwenye chumba cha mtihani na kisha walikwenda kantini kununua mihogo kama chakula pendo kwa wanafunzi wengi. Walichukua mihogo yao na kisha walienda kutulia kwenye kibweta ambacho hiki walikuwa wamekusudia kwenda kukaa pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii nzuri inaitwa Bora Nife. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.